Ukipata masaa 72 hapo, mimi nakupa laki sasa hivi mfukoni, siendi kutoka kwenye simu wala nini, ipo mfukoni hapa hapa sasa hivi. Kwa maana hiki ni kitendo wamekifanya makusudi, na Yanga Afrika wamejua wana majeraha wengi. Ina maana na wao bodi ya ligi ndio wanawapangia mechi back to back. Leo unaona pale Prince Dube, Zaidi Mwenda tayari Munchwali ile, hii safari ile. Sasa hiki kitendo uko unafikiria nini? Hii ni vitu ambavyo yani yanaongezeka kuanzia asubuhi mpaka jioni tu.
Yanaongezeka ndani ya Young
Yaani kuinama na kuinuka, huu mzunguko wa pili tutacheza na under 20. Yanga Afrika tutacheza na under 20.
Dakika 90 zinatamatika, Young Africans hakuna on target hata moja. Hii imekaaje?
Imekaa vibaya. Hiyo imekaa vibaya kwa timu kubwa, sio mechi hii tu, mechi nyingi. Na kocha naye kwa upande mwingine ajitathmini. Ajitathmini. Aangalie ni kweli timu inafatiki, kweli timu amechoka, lakini kuna kitu ambayo rotation inabidi wanazifanya. Hiyo haya ndio madhara same time haya. Haya ndio madhara kwa sababu gani? Toka ilikoanza ligi hajafanya rotation. Yaani ukocha ukiangalia kwa kitu ambacho kilichokuwepo. Ukiangalia mechi kubwa zote kakaa uwani. Sawa. Wachezaji wapo, kina Sure Boy wapo. Sawa, kina Faridi Musa wapo. Au kina Nsiki waliocheza leo. Mchezaji leo lazima utamuona hovyo ambaye alikuwa anakaa benchi kwa sababu gani? Mchezaji uwezekani msimu mzima acheze mechi moja, alafu uje umpange leo umuone ana kiwango. Swala hilo haliwezekani shehe. Haliwezekani, hawezi kuwa na mechi fitness kwa sababu anafanya mechi fitness anaipatia wapi? Mazoezini tu peke yake. Kwa maana kutoka kuanza msimu, haya toka kuanza msimu wewe umeweka muona Sure Boy anacheza. Maana yake haya, kuinama na kuinuka umuone Sure Boy akiharibu useme Sure Boy mbaya. Maana yake afanye rotation mechi inapokuwa back to back, asing'ang'anie wale wale. Kwa mfano unaona kabisa Max Nzengeli, si ndio? Kampigisha back to back na yuko hoi. Unamuweka benchi, anaingia angalau kipindi cha pili. Sawa, anakuja kuongeza nguvu, lakini mechi zote unamwanzisha unamtoa bado dakika 3, bado dakika 4. Unategemeaje? Kwa upande mwingine kocha lazima ajitathmini. Yanga afike na wachezaji 30 nzima na kitu. Si ndio? Maana yake ukiwa na wachezaji kama hawa, unapokuwa mechi back to back, unajua kocha ninaendaje. Haya yaliwahi kumkuta kipindi hiko Gamondi, si ndio? Yaliwahi kumkuta Nabi, lakini yeye ilikuwa anabadilisha, anafanya rotation. Sawa, siku nyingine unamuona Kibwana, siku nyingine unamuona yule Lomalisa, siku nyingine Faridi Musa unamuona kushoto, siku nyingine yani unaona kule mbele kapelekwa, yani unaona rotation hii ipo kwa sababu gani? Hawa ni wachezaji. Unapoenda yeye ni mchezaji mzuri, lakini ndio hivyo, mechi fitness hawana wachezaji, yani wameshachoka wengine.
Fitness ya Young Africans imeshuka kwa sasa.
Imeshuka kiasi kikubwa sana. Alafu swala la majeraha hili, mimi nawaambia wazee wa Yanga waangalie kwanza kama timu imewashinda nao kukaa hawa wazee na angalie, haiwezekani. Watu waambie kabisa, iwezi wachezaji wanapata injury ovyo ovyo namna hii, haiwezekani. Ukiguswa kidogo mchezaji akapata injury, ikiguswa kidogo mchezaji akapata injury. Hili jambo hili liangalie kwa makini. Kuna vitu viwili kati ya kocha fitness, aidha watu wametupitia mlango wa uani. Umeelewa vizuri? Wachezaji wanapata injury. Wewe unamuona Dube kaguswa kidogo tu, yeye mwenyewe tu kaenda chini. Unamuona huyu nani Zaidi Mwenda karukia mpira. Haya, angalia Baka yule. Haya, Depo nikikuuliza wewe alipoumia Depo unaweza kupajua? Unaweza kuniambia Depo aliumia wapi? Kwa maana hawa wazee sio wanakula ubwabwa tu pale Jangwani. Umeelewa vizuri? Waangalie na timu hizo, kamati zenu hizo, je, zinafanya kazi au zipo kamati mtwala tu? Inafika sehemu inauma ndio.
Wazee wa Yanga hivi sasa wamelala.
Wamelala. Kama wanakula ubwabwa wanakula hela waseme. Hizo kamati hizo kila siku kamati, kila siku kamati, alafu hakuna cha maana kinachoendelea, hakuna jambo lolote. Wazee wako pale, ukienda wao kazi ambayo kutoka vitambi tu, umeelewa vizuri. Wachezaji wanaumia umia ovyo vile namna hiyo, timu unaiacha namna hiyo inabebea bebea. Kama mna mpango na nyinyi kufanya vile vitu ambavyo vilivyokuwepo pale, Simba bebe kombe, tuambieni na nyie. Ambapo inaonekana kuna mpango mkakati.
Wameanza kuwahujumu.
Mbona tulalamiki? Hii ratiba ambayo tulalamiki. Na ile tuchezi tulilalamika, sasa hivi mbona tulalamiki wote? Wewe umemsikia mzee gani sasa hivi analalamika kuhusu ratiba? Umewahi kumsikia? Tunaongea sisi tu. Umewahi kusikia kwamba wachezaji wetu wanapata injury, watu wameuchuna tu kimya. Sasa huu unawezekana unyororo huu tutataja muda sio mrefu. Wapo pale pale na wengine. Na madunduka hawa. Mimi nakwambia nitapasua jipu. Nitapasua jipu. Nitapasua jipu, nina ushahidi.
Yanga kumeanza kuwa na wasaliti.
Na ushahidi, nitapasua jipu. Hawezi wachezaji kupata injury namna ile haraka haraka. Mimi nitapasua jipu muda sio mrefu. Waangalie watu kambini kule. Kwani Yanga si walikimbia kule kambini? Wachezaji si walikuwa wanakaa majumbani kwao? Si walikimbia kule Africa Town kule? Haya. Unasemaje walikimbia kwa sababu gani? Wewe umeweza kujiuliza, unasema oh, ilikuwa anatengeneza uwanja. Neno la hakuna. Wazee wa Yanga mnatuangusha. Mnatuangusha, wachezaji wetu wanaumia hovyo hovyo. Wachezaji wetu wanaumia hovyo hovyo, wanaumia kama yani kama mkula mlenda vile. Ndio mechi back to back, lakini haiwezekani wachezaji kuumia hivi ovyo ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Hili jambo inabidi liangaliwe kwa umakini. Hili jambo inabidi liangaliwe kwa mikono miwili. Wachezaji hawawezi kuumia hivi msururu. Ukuinama na kuinuka, unaweza kuona hapa Tutaenda kuchukua under 20 ya Yanga, tutakuja kucheza kwenye ligi kunakoenda sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kila mechi sasa hivi lazima watoke wachezaji wawili ende mutual. Kila mechi lazima watoke wachezaji wawili ende mutual. Yaani nategemeaje? Leo pale umeona wawili.
Kweli Odini bwana.
Unaona ndio huko huko bwana wewe, hoja mifupa hiyo. Unaona hawa wazee mimi ninakwambia kabisa. Kamati zao ambao unaweza kukutana zinaonekana fake.
Nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, ligi kuu Tanzania bara ilikuwa inaendelea siku hii ya leo. TRA wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wakiwaalika Young Africans. Dakika 90 za tamatika, suluhu ya bila kufungana. Nipo na mzee wa Kilinge. Mwanzo kabisa nilivyozungumza naye alisema amewatuma kamati yake kule, lakini dakika 90 zinatamatika wameshindwa kufua dafu. Leo ilikuwaje mzee wa Kilinge, uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah rabbil alamin.
Mnatoa sare ya bila kufungana, zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa?
Dakika 90 unaweza kuzungumza dakika 90 zilikuwa dakika 90 ngumu za jasho na damu. Ukiangalia TRA walikuwepo fiti na Yanga Afrika, ukiangalia mfululizo wa mechi ambao back to back hawapumziki. Yani hata kama ukawa wewe mchezaji, yani hata kama ikawa wewe sawa, wewe na mke wako kila siku kila siku kila siku, haiwezekani. Lazima utamtoa damu mtoto wa watu. Lazima ifike sehemu unaona bodi ya ligi, yani hebu kwanza waangalie kwanza dhamira yao lipi? Dhamira yao wao kumpa Simba kombe, dhamira yao kumzofisha Yanga Afrika, au dhamira yao ligi ishe mapema, au dhamira yao ipi? Kwa sababu kama ligi ishe mapema, basi huyu acheze na huyu acheze, huyu acheze na huyu acheze, wote wacheze. Iwezekani mpaka sasa hivi hata mwana Yanga yeye unashindwa hata pakulaumu, utalaumia wapi yani? Mpaka sasa hivi Yanga Afrika kashacheza mechi karibu 4 nzima, Simba kacheza moja tu. Sawa? Sasa haya ya wapi wewe unafikiri? Hawa hapa waliocheza leo TRA ilikuwa wamekaa bila kucheza mechi. Yaani wamekaa tu. Simba imecheza leo nani, wamegairisha leo mechi, alafu siku ya pili jua limewaka, wao mchezo wameutoa moja kwa moja. Na ilikuwa sisi msimu uliopita ule, yani waligairisha kama leo, siku ya pili tukacheza sisi mechi. Sasa kilichoshindikana hapa mpaka Simba asicheze siku ya pili kipo wapi? Na akamwacha TRA kakaa na Simba kakaa. Hebu piga hesabu kwanza. Yanga akacheza na Azam pale. Sawa.
Ratiba zinawabana Young Africans
Sana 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 kabisa. Zinatubana.
Sare ya pili
Unaona, hii sare sio ya pili, yani sare sio ya tatu. Unaona bwana, unaweza kusema iko. Yani kwa mfululizo.
Sare ya
Mimi naweza kusema mfululizo sare ya pili, lakini sare kama nne hivi. Sawa. Tutoke kule kucheza na Simba, tumekuja huku Simba hajacheza, tumesafiri sisi tumeenda Singida, Simba kakaa tu. Tumerudi tumecheza na Polisi hapa. Simba kakaa ndo akacheza, akanyamaza kimya, tukaenda tukacheza na Prison. Si ndio? Haya, tukasafiri tena tukaja hapa kucheza na Azam. Tumetoka tena tumeenda kucheza na hawa. Simba kakaa, tukacheza mechi gani? Kwa maana hii ni hali ambayo ni ngumu ambayo bodi ya ligi inabidi waangalie. Ni mechi ilikuwepo tafu na ilikuwepo shindano ule, mimi nilikuwa ninategemea na ilikuwepo nategemea wachezaji wangu kwa urojo vile, kwa mlenda vile. Unaona, unajua wachezaji wa Yanga kwa habari iliyokuwepo wengine wanafunga. Sasa hizi timu zingine asilimia kubwa wameambia yani nani uongozi wao hakuna kufunga mechi. Yani inapokuwa mechi karibu hamna kufunga. Sasa wewe unafikiriaje hapo?
Ah,
Ha?
Kufunga lakini si imani ya mtu.
Imani ya mtu, lakini kanuni iko hivi. Mimi naweza nikakupa haya. Umeelewa? Wale wapo kazini. Wale wapo kazini na ukiacha kufunga kwa siku moja tu una uwezo wa kulipia. Mimi ndo nakwambia ile dharura. Sasa aliyosoma aje hapa na haya hapa. Ile dharura, yani pale wao si ndio wapo kazini? Ile ni dharura kwa sasa na msafiri. Twende kwenye kitabu. Mtu anayesafiri anaruhusiwa kufunga? Nakuuliza wewe, mtu aliyosafiri karuhusiwa kufunga? Sasa kwa maana hiyo yani Yanga wachezaji hata wakisafiri wakifanyaje wanafunga.
Kwa maana mfungo unawadhoofisha Young Africans.
Unaona? Unadhoofisha vitu vingi tu, bodi ya ligi, TFF, wahuni kama wale mikoa nani mikea ya Simba, yani marefari inadhoofisha tu. Wanakataa goli lile, faulu nakwambia faulu huyu Mzamiru ilikuwa atoke mapema tu kwa kadi nyekundu, yule sijui winga yule sijui nani sijui ilikuwa apate kadi mapema tu, lakini hakuna.
Lakini lile goli silikuwa offside mzee wa Kilinge.
Goli liko offside wapi? Wewe si utaona kesho. Goli kama lile utaliona tu kesho. Kesho goli kama lile upande wa Simba utaliona. Chukua maneno yangu, mimi nitakupa 50,000. Kama litatokea goli la offside kesho, nitakupa 50,000. Nitakupa 50,000 kesho. Kuna mawili, goli la offside au penalty. Kama vitatokea vitu hivyo, mimi nitakupa hela. Wewe nipigie simu tu. Unaona? Penalty sehemu ya mchezo, hayo maandalizi baba. Hayo maandalizi ya marefari, hayo maandalizi.
Watanzania wanawacheka hivi sasa.
Wacheke, lakini mwisho wa siku anaenda kunyonyoa kwapa ni Yanga Afrika. Sisi kama unavyoona picha tu zaidi wewe njia ngumu sasa. Yaani sisi hapa Yanga Afrika zaidi wewe njia ngumu. Scope no haya, yani njia ipo, njia hakuna. Yani ipo itapitika. Yani tutapita hiyo hiyo ndugu yangu. Yani mimi nakwambia zaidi wewe njia ngumu. Umeelewa vizuri? Tutafanya kile ambacho kinachotaka kufanyika tu. Lazima.